Mimi kwa jina naitwa Hamadi Saidi Mgaya, kwa jina maarufu Wenyenchi, ambao ni nawakilisha Yanga. Kwa sasa hivi naishi kituo changu kidogo, niko nani Galapo hapo, lakini mimi ni mwenyeji wa Tanga.
Hebu tuambie sasa, leo mmejumuika na watoto hapa kwenye hichi kituo, kitu gani ambacho kimewagusa nyewe wananchi kama mashabiki wa Yanga na kwa nini mmefika katika eneo hili leo?
Tumefika kwenye eneo hili kuja kusaidia hawa wananchi wa kesho hawa. Tumekuja kuwapa msaada kwa ajili ya kuwasaidia mahitaji maalum. Hii jezi ni muhimu sana, lazima tuifanyie hili kazi. Kwani tena watoto hawa wana akili sana, maana tena wameomba jezi za wenyeji ambayo ni njano na kijani. Kaka wana akili kwa kweli, tujitahidi sana, tupambane tuweze kuwafanyia mpango wapate angalau jezi hao watoto ili waonekane kwamba kweli ni wenyeji. Kwani wenyeji wana watu na watu wao ni wananchi kama hawa kesho. Na unafahamu kwamba Yanga ni klabu kubwa sana. Kwanza nembo yake yani inatisha, nembo yake imeandikwa kwanza pale mbele imeandikwa Yanga daima mbele nyuma mwiko. Kinachobaki nyuma ni kisigino na jirani zake ambaye ni kisogo, mgongo, makalio na mkia. Yanga mbele kama tai au kitambi. Ukiona mtu ana kitambi mgongoni, mambo ni matatu tu. Amebeba mtoto au begi, la sivyo ana ulemavu wa mgongo. Na ukiona mtu amevaa tai mgongoni, mambo yake ni mawili tu. Dishi lake limecheza kwa maana ya akili yake au yeye ni msanii.
Hebu mpe salamu Haji Manara kule alipo, kwa sababu sasa hivi ni mwanachama mwenzenu.
Haji Manara amerudi nyumbani. Seka Haji Manara kweli anacheza, kunajua tumbo hili ni dogo lakini mambo yake makubwa. Linatisha zaidi ya corona. Kwa sababu adui yako muombee njaa. Kwa alipokuwa upande ule mwingine kwa wale kwa waganga kienyeji wale, alitupigia kelele kweli, lakini hatimaye mambo kule amechacha, amerudi jangwani pale. Tumwambia karibu nyumbani, maana tumemzaa sisi wenyewe, tukamlea sisi wenyewe, tukamsomesha sisi wenyewe. Baadaye akakinguka, baba Yanga, mama Yanga, mke wake Yanga, hata watoto wengine Yanga. Sasa yeye kwenda ni ajabu kabisa yani. Alikuwa naona alikuwa na matatizo kidogo kichwani.